Ilani hii ni matokeo ya mchakato wa muda mrefu wa ushirikishwaji wa vijana katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kupitia midahalo, kupitia utafiti, kupitia ushirikishwaji consultation na makundi mbalimbali ya kitaalamu ili kuweza kupata sauti za vijana wangetamani kuona nini. Lakini kama mnavyofahamu, ilani ya vijana ni nyaraka ambayo inatazama masuala ya vijana bila kuangalia upande wowote wa vyama vya siasa. Ilani hii ni muhimu sana kwa kuwa masuala ambayo inabeba yanawezesha kutoa dira kwa watunga sera, vyama vya siasa na wadau mbalimbali waweze kujua masuala ya vijana wanayoyataka hasa ni yapi bila kujali vyama vyao.
Na ilani hii sio ya kwanza kuandaa. Mwaka 2020-2025 tulikuwa pia na ilani ya vijana ambayo tuliandaa kwa pamoja. Ni mchakato ambao unahusisha, kama ambavyo tunasema, kupata maoni toka kwa vijana kupitia madodoso, lakini vile vile kupitia mahojiano, kupitia vikao na kuangalia ni vipaumbele vipi vijana wako navyo ambavyo wangetaka vizingatiwe na vyama vya siasa na wadau wa maendeleo na vijana wenyewe. Kwa hiyo mchakato hasa unahusisha kusikiliza sauti za vijana, lakini vile vile kufanya tafiti na kuangalia nyaraka mbalimbali zinasema nini kuhusu matakwa ya vijana.
Na serikali izidi kutusaidia sisi watu wenye ulemavu kushiriki katika uchaguzi unaofuatia. Napenda pia watupe kipaumbele sisi vijana, kwani vijana ndio taifa letu la kesho. Lakini pia napenda watuangalie serikali kwenye sehemu ambayo tutaenda kufanyia uchaguzi ili vijana tushiriki, watu wenye ulemavu tushiriki vizuri.
Si vijana kupendekeza michango yetu, jinsi gani ya kutusapoti katika masuala ya fursa kama ajira au katika masuala ya kupata mikopo au masuala ya biashara, ujasiriamali, na vijana kushirikishwa katika masuala ya kisiasa.